Kwa upande wangu napenda sana nilishukuru shirika hili la UNICEF, vile vile tuwashukuru wenzetu wa EPCO kwa kuwa nasi kwa muda wa kipindi kirefu sana, kipindi kisichopungua miaka 3. Kwa kweli ni furaha kubwa sana ya wao kuwa nasi katika suala zima, suala la kutokomeza kipindupindu Zanzibar. Tunaona kwamba tulipoanza tulianza mbali sana. Tulianza tukiwa na asilimia 47, lakini leo hii tumefikia asilimia 74. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Mimi ilikuwa kama ni kiongozi wa wilaya, niendelee kuwashauri tu viongozi wenzangu hapa ambapo tulipofikia tuzidi zaidi mpaka tufike 100%. Ina maana tukisema 100% ni nyumba ambazo zile zilizokusudiwa na nyingine ambazo hazimo kwenye mradi huu kuwa na vyoo zote. Kwa hiyo nani atayafanya haya? Tutayafanya sisi kwa mashirikiano yetu ya pamoja. Haitopendeza kuona kwamba katika shehia hizi ama vijiji hivi vilivyopatiwa vyeti hivi karibuni vikawa bado vinajenga nyumba, lakini nyumba hizo hizo zinakuwa hazina choo. Kiukweli tutakuwa hatujautendea haki mradi wetu huu, na vile vile tutakuwa hatujaitendea haki serikali yetu. Kwa hiyo kila mmoja kwa majukumu yake na wajibu wake tuhakikishe tunalisimamia hili. Nafikiria tuliopo hapa ni timu nzima, ni timu ambayo inaweza ikafanya jambo likawa jambo. Tukisema mtu anajenga nyumba, si anapita halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri yupo. Kwa hiyo anapojenga pale, anajenga kwenye shehia, sheha yupo. Kwa hiyo haitopendeza kuona ujenzi ule unafanyika ukiwa hauna choo, ukiwa hauna taratibu yakiwemo hayo utumiaji wa maji safi na salama. Leo hii tumeambiwa kwamba ni maagano. Mimi imani yangu ni kuwa kwa kweli Mr. Shayo tumemzoea sana na tunatamani awepo, na nafikiria akirudi huko, kwa vile tayari ameona kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya shehia ambazo nazo pia zilitakiwa ziwemo lakini hazikuwemo, ila najua atafanya maarifa yake ili mara nyingine akija tutaelekea kwenye shehia nyingine. Kwa kweli tuendelee kukushukuru sana na tukwambie tu wilaya Micheweni tuko pamoja nawe bega kwa bega kwa lolote lile ambalo utakuja nalo, sisi tutashirikiana nawe mpaka kuhakikisha kile ambacho kimekusudiwa kwa kweli kinafanikiwa 100%. Tunatambua kwamba usafi ni jukumu letu sote.
Hichi ambacho kimeanzishwa na kumalizika kwa EPCO na kuondoka, lakini sasa jamii iliyomo ndani itapata fursa, ukiwemo na wewe mwenyewe, ya kupanga tuende vipi, tulidumishe vipi lililopo na nini tufanye ili sustain ipatikane ya ile ambalo tumefikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu ya Micheweni kwa sasa imefikia asilimia 74 kwa takwimu za mkutano wetu uliopita wa watu wenye vyoo kwenye hizi shehia zetu 14. Tulitoka 47 mpaka 74. Sasa hii 74 tunataka tuiendeleze, iendelee kupanda zaidi. Lakini jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vijiji 8 vya wilaya ya Micheweni ambavyo tayari vimeshatunukiwa vyeti, na wewe ulikuwa mgeni rasmi uliwatunuku vyeti. Tunataka pia tusikie kwenye jamii hii leo vipi tunaviendeleza vile vibaki vile vile, lakini vipande daraja, badala ya daraja la pili viende daraja la kwanza. Yote haya yatapatikana humu kwenye huu mkutano, na huu ndio utakaozaa sasa nini cha kufanya kama wilaya tulisimamie hilo.
Uhamasishaji bado unatakiwa uendelee. Ufuatiliaji unatakiwa bado uendelee, lakini pia taarifa za ule ufuatiliaji zinatakiwa zitoke. Sasa isije ikatokea tena kwamba tulikuwa asilimia 74, sasa tumeanza kushuka tukarudi tena kwenye asilimia 47 Au chini zaidi. Kumbuke tulipokuja kulikuwa hamna kijiji hata kimoja. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba je, tutaondoka tukiwa na ODF Micheweni, lakini baada ya muda tukapata vijiji viwili, tukaja tena tukapata vijiji 6 ghafla ghafla hapa mwishoni mwishoni. Kwa hiyo ina maana kwamba yale maandalizi ya kupandisha kutoka asilimia 47 sasa tunaingia kwenye kupata ODF. Kwa hiyo tusipambanie ODF ziwe nyingi. Kuna mikakati ambayo ameweka Selemani, ataitaja ni vijiji vingapi ambavyo anatakiwa afikie, lakini nilimuomba kabla sijaondoka tupate angalau vijiji vitatu, tupate 11 kama sio 10. Mungu akitujalia, na tunaendelea kupambania hilo. Kwa hiyo mkiniona napita pita na Selemani huko, ujue bado mapambano yanaendelea, japokuwa mimi niko nyuma yake, siko tena front kama nilivyokuwa, kwa sababu ni wilaya ndio inalifanya sasa hivi. Kwa hiyo nisiseme maneno mengi sana, ila tu napenda kumnyanyua kwa kipekee kabisa ndugu yangu Selemani, naomba usimame. Ni mpambanaji, tumepambana naye sana. Tumepambana naye sana, na mafanikio haya tulionayo ni kwa ajili ya Selemani, yupo na mkuu wa wilaya na katibu tawala. Mliona wenyewe tulivyounda task force na mafanikio ambayo tuliyapata kutokana na ile task force ya mkuu wa wilaya iliyoongozwa na yeye mwenyewe katika kupita kwenye zile shehia ambazo tulikuwa tunazitarajia zipate ODF, na matokeo yake zote zimepata, vijiji vyote vimepata ODF na kuomba radhi.
Kwa kuwa tumeyafanya hayo yote, na ninawaomba tuendelee kuiendeleza, na imani yangu tutaendeleza kwa sababu tulifanya kwa moyo safi, kwa imani safi. Lengo ni kuondoa nini? Kipindupindu wilaya yetu ya Micheweni na taifa kwa ujumla. Niwaombe sana sana tuendelee kuiendeleza mazuri yote yote, na hivi vijiji ambavyo kwamba vimetajwa ni vigumu, inshallah tusichoke, tuendelee kuhamasisha, kuwapa elimu, na wao siku moja wawe ni ODF. Mr. Shayo, tunakuahidi maagano yetu ya leo tutayaendeleza yale yote mazuri ambayo kwamba yalikusudiwa, yalilengwa na shirika na wasimamizi wote wa afya. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe, masheha, madiwani, sote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Niseme tu kwa niaba ya ofisi ya wilaya, tuko pamoja muda wote, tutashirikiana katika hali zote inshallah, alimradi lengo siku moja nchi yetu kama iliyotangazwa kwamba haina malaria, basi na kipindupindu pia itangazwe kwamba Zanzibar kipindupindu haipo tena na Tanzania kwa ujumla. Kwa hayo.
Jina langu ni Ramadhani Nyerere Tosha, ni diwani wa wadi ya Msuka, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Micheweni. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana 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 mradi wetu wa EPCO, ambao kwa mradi huu umetujengea kwanza uwezo wa waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa masheha, waheshimiwa madiwani, lakini na wahudumu wetu wa afya wa kujitolea. Kiukweli ni kwamba kabla ya kuingia kwa mradi huu tulikuwepo mbali sana kwenye swala zima la usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo. Lakini kupitia elimu hii ambayo kwa imekuwa ikitolewa na wenzetu hawa EPCO, imetusaidia kuweza kujua umuhimu mkubwa sana wa ujenzi wa vyoo. Sisi kama halmashauri, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri, naomba niseme kwamba nitahakikisha kwamba yale mazuri yote ambayo kwa ameyatufanyia wenzetu hawa EPCO, basi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo Mungu atakapotujalia kuweza kuyaendeleza, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambania ODF ambao kwa ni mpango wa kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinapata au vinakuwa na vyoo safi na vyoo bora. Huu ni mpango mzuri na tutahakikisha kwamba tunauendeleza kwa ajili ya maslahi ya wilaya yetu, lakini kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, kuepuka na maradhi mbalimbali, hususan maradhi ya milipuko kama kipindupindu.
Kwa jina naitwa Masudi Hamis Kireno, ni sheha wa Tumbe Magharibi. Ndugu mtangazaji, mikakati mingi tuliopewa tutaifanyia kazi, kwa sababu mimi ni miongoni mwa shehia ambazo kuwa kuna kijiji kimepata ODF ambao nimekamilisha majukumu ya kuwa navyo kwa 100%. Sasa mikakati tuliojiwekea, ile mitaa ambayo kuwa bado hajaingia kwenye ODF tutajitahidi na wao waingie katika, kwa sababu mikakati itakuwa kila nyumba ni vyema wawe na choo, na wao waingie katika, kwa sababu mikakati itakuwa kila nyumba ni vyema wawe na choo.